Mabadiliko ya jana ya baraza la mawaziri ni ya ajabu sana. Uajabu wake wa kwanza ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu Hassan anafanya mabadiliko bila leakage. Hakuna mtu anayejua nini kitatokea, kitatokea lini, kitatokea saa ngapi na kitampata nani. Hiyo ni compliment nzuri sana ya kiutawala kwamba baraza la mawaziri linabadilika na hakuna leakage, hakuna speculation na hakuna anayejua kitatokea nini. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana, kinaonyesha kucontain utawala na kucontain mambo ya baraza la mawaziri.
Wataapishwa.
Busara za Mheshimiwa Rais ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hawa ni watu ambao Mheshimiwa Rais atafanya nao kazi. Kwa mtazamo wake na kwa sababu yeye ndiye atafanya naye kazi, sisi tunamsupport, na basically hata mimi ninavyoona wale waliochaguliwa ni watu wazuri, watamsaidia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaweza kuwatimizia ndoto wananchi sawa sawa na maono yake.
Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameonyesha namna ambavyo ni mkomavu kwenye uongozi, na mimi naamini kufanya haya mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, sisi kama wabunge, mimi kama mbunge mwanamke katika jimbo la Nkasi Kaskazini, tunamwombea kasi aliyoanza nayo aendelee nayo, lakini tunamwombea zaidi afya njema katika majukumu yake yanayoendelea nayo, na hii inatufundisha pia kwamba hayuko pale kwa sababu ni mwanamke, yuko pale kwa sababu ana sifa ya kuwa kiongozi. Na kama ana sifa hiyo, wale wote ambao tuna appreciate yale anayofanya, lazima tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa mwananchi wa kawaida, mabadiliko aliyofanya kwenye baraza la mawaziri, wapate picha ipi
Kwanza ametumia uzoefu wake ambao alikuwa nao kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa sababu aliwafahamu. Lakini ameona asifanye maamuzi makubwa zaidi. Ameanza na yale ambayo mimi nayaona ni madogo, kuwabadilisha wengine kwenye nafasi mbalimbali, lakini bado wako kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia wakati mwingine sisi vijana tunasema ameamua kuwabipu. Kwa hiyo wale watakaombipu zaidi atawapigia. Kwa maana nyingine ametoa maagizo kwamba wale ambao watashindwa kuwajibika atafanya basi maamuzi yanayostahili. Na tuliona alianza kwa kakangu Jafo kwa kuzungumza naye tu kwamba tunaweza kukusaidia kama tutaona ile jambo ni gumu, lakini badala ya kumuondoa amempa wizara nyingine. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa mawaziri ni vizuri wakajua kasi ya mtu waliye naye sasa anataka nini. Wakishajua hitaji lao basi wayaishi hayo ambayo yeye ndo kipaumbele chake.
Tumeona kasi ambayo ameanza nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nyie kama wabunge wa upinzani, hili linawapa taswira gani?
Niseme ni mimi kwangu naona ni kitu ambacho kina uchanya wake kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu amekuwa rais. Kwa ukiwa rais ni lazima uweze kuangalia machineries ambazo unazofanya nazo kazi zitaweza kuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunaona baada ya kuwa rais, juzi alileta jina hapa tukalipendekeza la makamu wa rais, amempata makamu wa rais jana ameenda kuapa, amekuja na mabadiliko kidogo ya wizara mbalimbali ambazo anaona jinsi alivyoziweka zimekaa sawa. Na kwa kweli mimi namsupport kwa sababu changes alizoziweka kwanza zinatoa allotment hata kwa mawaziri ambao waliokuwepo, then wajue kabisa kwamba anytime kama uendi na pesa ya mama then lazima utabadilishwa kwa manufaa makubwa ya Tanzania. Kwenye fedha, Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba amekuwa pale muda. Kuna kipindi enzi ya awamu ya 4 alikuwa naibu waziri, lakini kipindi ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha by then Dr. Mpango akiwa hayupo bungeni, yeye alikuwa kama caretaker. Kwa hiyo amekuwa akifanya vizuri all through na amebobea kwenye mambo ya uchumi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget, akihudhuria kwenye budget kwa niaba ya Dr. Mpango, as I said, kama caretaker wa wizara alikuwa akifanya vizuri. So it's a right choice. Lakini pia kwenye mambo ya nje, sio kwamba aliyekuwepo alikuwa hafai, lakini wote tunamjua Mama Mulamula amekuwa ni mtu amekuwa balozi, lakini amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi sana nje. Kwa hiyo ni mtu wa diplomasia ambao najua anaenda kuuisha palipo kuna mapungufu, anaenda kufanya panakuwa na chanya, nchi yetu inakuwa ina mahusiano mazuri na mataifa mengine mbalimbali kwa ustawi mkubwa wa nchi yetu, lakini na watu wetu ambao wanaishi kwenye hayo mataifa. Lakini ukiangalia amebadilisha ile wizara ya uwekezaji ameleta chini ya waziri mkuu, ambapo siku zote imekuwa iko hapo. Kwa hiyo najua ni kitu kizuri amefanya, ameona akiweka pale itakuwa ina tija zaidi, kupunguza kazi kubwa katika ofisi yake ya rais. Na viwanda na biashara, Prof. Kitila tunajua hata aliyekuwepo alikuwa fiti, lakini najua na huyu pia ataenda kuweka tija kubwa, plus na kwingine kote alipofanya changes. Kwa hiyo mimi na support na umemsikia speaker hata ndani ametoa rai kwamba mawaziri sasa wakatende Kulingana na vile inavyotakikana kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutahakikisha tunaisimamia na kuishauri serikali ipasavyo ili kodi za Watanzania lakini na bajeti ambazo kwa tumeziweka zinaenda kutenda yale ambayo yamekusudiwa.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasha, mbunge wa jimbo la Ulanga Morogoro. Kiukweli mabadiliko aliyofanya Mheshimiwa Rais kwanza ni surprise kubwa sana ameifanya, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, lakini naamini kwamba yeye ndio anayepanga safu yake ya kuweza kumsaidia, kwa sababu waziri ni wasaidizi wake, sisi ni wasaidizi wa China kabisa wa bunge. Kwa hiyo sasa anapokuwa ameamua kuteua mawaziri wake kwa ajili ya kumsaidia, ina maana kuna vigezo ambavyo alitumia yeye mwenyewe kufanya mabadiliko. Lakini mimi niseme tu kwamba mabadiliko sio mabaya, na tunaamini kabisa walioteuliwa wataenda kushirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu letu, kuhakikisha yale alikuwa ameyaacha jemedari wetu yanaenda kufanyika vizuri kabisa, kwa sababu kwanza alichokifanya kikubwa kwenye kuteua makamu wa rais kikweli ilikuwa ni surprise kubwa sana. Mimi ameni surprise sana kwa sababu namjua Dr. Mpango sana. Dr. Mpango alifanya vizuri sana kwenye Wizara ya Fedha, amemsogeza pale juu, lakini naamini atakapokuwa pale juu atakuwa anaweza kusimamia Wizara ya Fedha, kwa sababu Wizara ya Fedha ni wizara nyeti sana, ndio kiungo na ndio kiini cha wizara zote hapa Tanzania. Kikweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na makamu wa rais na wale wote ambao wameteuliwa kwa ajili ya kumsaidia mheshimiwa wetu.
Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero. Sisi kama wabunge kwa kweli tunaona maono mazuri ya Mheshimiwa Rais. Unajua, unapozungumzia mambo ya nje, unazungumzia ushirikiano na nchi mbalimbali. Balozi anakuwa ni mtu ambaye alishawahi kufanya kazi ya uwakilishi wa nchi katika nchi nyingine. Sasa kwa mahusiano yale na mabalozi wenzake ni rahisi zaidi kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika ajenda za nchi. Sisi imani yetu kwa balozi Mama Mula, Mheshimiwa Mulamula, ni kwamba Tanzania siku zote imekuwa na misimamo yake, na huko mwanzo ilikuwa inajulikana kama nchi isiyofungamana na pande yoyote. Yeye yenyewe inaangalia maslahi ya nchi tu. Ndio baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoijenga nchi hiyo. Hata katika kupigania uhuru ilikuwa na misimamo yake. Hata juzi katika serikali ya hayati Dr. Magufuli ilikuwa na misimamo yake. Kwa mfano, rais alipotoa msimamo kuhusu Zimbabwe, mpaka dunia ikashangaa kwamba Tanzania kwa nini inaweza kutoa kauli kama hiyo wakati huu wa zama za ukoloni mambo leo. Kwa hiyo imani yangu kwa balozi ambaye ni waziri wa mambo ya nje ni kwamba ataendeleza msimamo uliojengwa katika nchi yetu, katika misimamo ya kutofungana na pande yoyote, lakini kusimamia maslahi ya anayeonewa. Lakini pili, kwenye Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu tunafahamu hata kwenye bajeti hapa ya Bunge ya fedha, Wizara ya Fedha ni yeye aliwasilisha, ni yeye alitetea, ni mpaka akamaliza hoja kwenye aliwasilisha. Na alishawahi kuwa naibu katika wizara hiyo. Imani yetu ni kwamba atasimamia mapato ya nchi hii. Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, hawezi kufanikiwa endapo atakosa mapato. Na ni tekniki nzuri sana amefanya kumleta Vice President ambaye alikuwa waziri wa fedha. Sasa ni imani yetu kwamba Mheshimiwa Mwigulu atashirikiana na Vice President ili waone mapato walikuwa wanapata namna gani, watayaongeza namna gani, kwa sababu mahitaji siku zote yanaendelea. Bajeti siku zote gharama inaendelea, kwa hiyo lazima tupate vyanzo mbadala zaidi vya kukusanya mapato na kuondoa vile ambavyo vina malalamiko na vinawanyanyasa wananchi wetu. La pili, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Kilombero. Jana mto wetu wa Lumemo ulijaa sana na ukaanza kumwaga maji kwa wananchi. Kwa imani yangu ni kwamba lazima wananchi watakuwa wameathirika katika vijiji vya Gombati na Lumemo nzima. Natoa pole na mimi niko njiani kuelekea huko, naomba Mwenyezi Mungu awabariki, awape subira wakati huu mgumu, jambo hili mpaka atakapopita. Lakini hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemfikishia hilo, amesema naye anaongea na waziri kuona timu namna gani ya haraka inaweza kwenda kuangalia namna gani ya kusaidia wananchi wao. Kwa hiyo nawapa pole sana wananchi wangu wa jimbo la Kilombero.